Wa Tanzania. Leo naomba unisikilize kwa umakini sana kuliko kipindi chochote ambacho umewahi kunisikiliza. Leo nataka nikueleze kwanza nini maana ya CCM MTANDAO. Kundi hili la CCM MTANDAO lilianzishwa mwaka gani, kwa lengo gani? Kundi hili la CCM MTANDAO lilianzishwa na akina nani? Lakini lazima tutazame historia, kundi hili pia limetoka wapi? Mwisho tutazame hasara ambayo sisi kama nchi tumeipata kwa uwepo wa kundi hili la CCM MTANDAO. Ndugu wa Tanzania, CCM MTANDAO ni kundi la wanasiasa mabepari walioungana kwa lengo la kuitafuta Ikulu. Kwa hiyo lengo la CCM MTANDAO ni kushika kiti cha urais kwa gharama zozote, iwe ni kwa matumizi makubwa ya pesa, kuhujumu demokrasia na hata ikilazimika kuua watu. Kundi hili hawana mchezo, wao wanachokitaka ni Ikulu kwa njia yoyote ile, kwa gharama zozote. Sasa kundi la CCM MTANDAO lilianzishwa rasmi mwaka 2002 kama chombo cha kuitafuta Ikulu katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2005. Unaweza kuona wana CCM MTANDAO wametumia takriban miaka 3 wanakitafuta kiti cha urais. Sasa kundi hili la CCM MTANDAO lilianzishwa na wanasiasa mabepari wakubwa watatu. Wa kwanza Jakaya Kikwete ambaye yeye ndio alikuwa mwenyekiti wa kundi la CCM MTANDAO. Wa pili ni Edward Ngoyai Lowassa, yeye ndio alikuwa kama mratibu au katibu mkuu wa kundi la CCM MTANDAO. Wa tatu ni Rostam Aziz. Katika hatua za awali kabisa waliojiunga na kundi la CCM MTANDAO alikuwepo Dr. Emmanuel Nchimbi ambaye sasa hivi ndio huyu makamu wa rais. Alikuwepo Mzee Samuel Sitta, Kingunge Ngomale Mwiru, Naziri Karamagi, Dr. Ibrahim Msabaha, Ditopile Mzuzuri na wengine wengi. Sasa hebu tujiulize kwanza, hili kundi limetoka wapi? Ndugu wa Tanzania, wote mnajua nchi yetu imepata uhuru mwaka 61. Na mwaka 62 Tanganyika ilikuwa Republican. Kwa hiyo Mwalimu Nyerere amekuwa rais wa Tanganyika kuanzia mwaka 62 mpaka mwaka 85. Katika kipindi cha miaka 24 ya Mwalimu Nyerere hakukuwa na kitu kinaitwa CCM MTANDAO. Mwalimu Nyerere alikuwa anaamini katika siasa za umma, yani siasa zinazowekeza katika maendeleo ya watu, maendeleo ya nchi. Kwanza alipinga udini, alipinga ukabila, lakini pili aliwachukia pia tunasema viongozi mabepari wanaopenda kujilimbikizia mali. Sasa mwaka 85 Mzee Mwinyi akaingia madarakani. Kosa la kwanza alilofanya Mzee Mwinyi ni kubadilisha mfumo wa uchumi. Kwanza alibadilisha mfumo wa uchumi kutoka kwenye mfumo wa ujamaa, socialist economy, na kuitangaza Tanzania kuwa nchi inayofuata mfumo wa soko huria, free market economy. Sasa utakuja kuona katika kipindi cha miaka 10 ya Mzee Mwinyi yaliibuka makundi makubwa mawili ya wanasiasa. Kwanza kulikuwa na wanasiasa wanaoamini katika siasa za ujamaa na kujitegemea. Ehe, kundi hili tunasema wanasiasa wazalendo.